Kimsingi ambacho si bima ya afya tu, lakini serikali kwa ujumla, serikali ya awamu ya sita tunaipongeza sana, hasa kwa kuzindua hospitali ya kanda ya kusini kwetu huku, ambayo iko hapo Mitengo, ambayo wanachama wetu wanakwenda kupata huduma hapo. Mpaka sasa hivi tangu wameanza kutoa huduma na kuleta madai kwa bima ya afya ni miezi 8 tu. Lakini cha kushangaza, huduma zinaendelea kukua siku hadi siku, mahudhurio yanaongezeka kwa kasi, na sisi NHIF tunawalipa kwa kasi. Mfano, wameanza kutoa huduma mwezi wa 4, wameleta dai lao la kwanza. Walikuwa na wanachama waliohudhuria pale, walikuwa ni wanachama karibu 81 hivi, lakini walidai shilingi milioni 2,300,000 hivi na kidogo. Lakini leo baada ya miezi 7 wanachama 903 wametibiwa katika hospitali ya kanda, na kwetu kwenda kulipa zaidi ya milioni 74. Unaweza kuona ndani ya muda mfupi kutoka wanachama 81 mpaka wanachama 903, kutoka milioni 2 mpaka milioni 74. Kwa hiyo sisi kwa tunaona ni mafanikio kwamba wanachama wetu wamepata nafasi ya kwenda kutibiwa na sisi tumepata nafasi ya kwenda kulipa, na pia mtoa huduma huyo kama hospitali ya kanda anaweza kuongeza huduma. Mfano mwingine ni hospitali ya Ndanda, na yenyewe iko ndani ya mkoa wetu. Ndani ya miezi 6 ukiangalia takwimu, wao walikuwa wanachama wanaokwenda pale karibu 1800 hivi kidogo, lakini ndani ya miezi 6 hii wanachama wameongezeka karibu mpaka 3000. Madai kutoka milioni 210 hivi mpaka 390 kwenda milioni 400 kwa mwezi. Kadhalika Ligula na wenyewe ongezeko lao ndani ya miezi 6 limekuwa ni kubwa mno, kwa sababu karibu ya miezi 6 madai yao ilikuwa milioni 75, haifiki 75, 60 na kitu kwenda 70 hivi, kwa sababu tulikuwa tunalipa hapa 70 na kitu na 4 na 2, 68, lakini Ligula wamepanda mpaka milioni 140, milioni 130. Yaani ndani ya miezi 6 wamezunguka karibu mara mbili. Kwa hiyo hayo yote kwetu tunaona kwamba ni mafanikio.